Dr. John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ameyataka mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs kufuata kanuni zilizowekwa ili kutekeleza kazi zake kwa uwazi na uwajibikaji.
Zile kanuni ukizisoma vizuri, sina mambo kadhaa tu machache, nita highlight baadhi ya mambo machache, malengo yake. Moja, unazitaka NGOs kuweka wazi vyanzo vya rasilimali zinazoendesha miradi yao, matumizi yake na jinsi zinavyotekeleza. Simple. Si mna ripoti mnaandika, basi unatoa ripoti, tutaangalia huyu mtu amesema ataenda kuchimba visima, amechimba visima. Hakuna shida. Mbili, NGOs kutangaza mikanda ya ufadhili unaozidi milioni 20 katika vyombo vya habari ambavyo vinasikika au kusomwa na watu wengi zaidi. Milioni 200, ati milioni 20, sio 200, milioni 20. Kuanzia milioni 20 na kuendelea ndio unaweza, kuna hilo takwa la kwenda kutangaza huko tujue. Na hii si jambo jema, sio jambo jipya. Serikali kwa mfano ikiingia kwenye mkataba na mfadhili yeyote, na yenyewe huwa tunaona inatangaza kwamba serikali ya nchi fulani, shirika ya nchi fulani imeingia mkataba na Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa barabara kiasi fulani, tunajua. Lakini wakati wa budget waziri wa fedha huwa anatangaza kwamba tumepata hela kiasi fulani kutoka kwa mdau fulani na nini na nini na vyanzo vingine. Kwa hiyo vyanzo vya fedha vinakuwa wazi, ni pesa za umma za serikali zinakuwa, ili baadaye tuweze kufuatilia na kuwajibishana kama zitumiki sawa sawa. Na wananchi ndio jukumu letu kufuatilia, na nyinyi mnafanya kazi nzuri. Sasa kwenye NGOs hela hizi zinaletwa kwa nia nzuri tu. Wafadhili wanaotoa hela kwenye kusaidia mashirika yasiyo ya serikali wana nia nzuri kusaidia huduma mbalimbali, maji, afya na nini, sio kwa nia isiyofaa. Sasa kama ni kwa nia nzuri tu, una wasiwasi gani? Na sisi pale wizarani kwetu, ofisi ya msajili, maelekezo walionayo ni kwamba wasikae na mkataba wa mtu, asije kachelewesha mtu kwenda kutekeleza wajibu wake, labda kama huo mkataba unazungumzia jambo lisilofaa. Sasa sisi nataka tujue ni kwa ajili ya nini? Sasa kuna ubaya gani jamani kujua kwa ajili ya nini? Hebu niambie. Kuna ubaya hapa? Wewe unatuambia hii ni kwa ajili ya maji Kibondo. Very good. Nenda katuletee maji Kibondo, sisi hatuna shida. Lakini ukisema okay, hapa bwana, hizi nimepata hizi bilioni kadhaa, bilioni 6 hizi, lakini tachimba kisima kimoja na nini na nini, lakini mengi zingine hatuzione zinakwenda. Sasa hapo tunaweza kukuchelewesha kidogo ili tupate clarity, tupate uelewa hizo zinaenda wapi. Basi tu ni hivyo. Na sasa hivi kwa taarifa yenu, tunajitahidi kuweka mfumo wa kielektroniki. Mambo yote utakuwa unafanya ofisini kwako, huna haja ya kwenda Dodoma. Unafanya ofisini kwako, na tunajitahidi kama sio kwa mwisho wa mwezi huu, basi by Januari huo mfumo utakuwa umekamilika. Kama ni taarifa, kama ni mkataba, unaweka mwenyewe, una upload huko, tunazipata. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kusumbuka kwenda ofisini kwa mtu. Maana kutembelea tembelea ofisi unaweza kaanza kuletwa wakati mwingine vishawishi vya rushwa na vitu kama hivyo. Lakini lengo hapa ni kurahisisha pia utendaji. Wewe unatoka Kigoma huko uanze kusafiri kwenda Dodoma, hiyo itakuwa tu nani. Kwa hiyo tunaweka mfumo wa kielektroniki ambao utarahisisha mawasiliano, ikiwemo kuweka taarifa mbalimbali ambazo ofisi ya msajili inahitaji, ikiwemo kuweka mikataba. Unaiweka pale, basi mambo yako yanakuwa rahisi. Lakini kanuni zinataka NGOs kuzingatia misingi ya uwazi na uwajibikaji wa kifedha, ikiwa ni pamoja na kuepuka matumizi mabaya ya fedha za ufadhili. Kama nilivyosema, Wadau wetu wa maendeleo wanapotoa hela, wanakuwa na nia njema ya kusaidia jambo fulani, sio kukutajirisha wewe. Wewe unapata mshahara na marupurupu, yale yanakutosha. Sasa zile za kisima, zile za zahanati, zikajenge zahanati, zikajenge hicho kisima. Kama ni kwa ajili ya sijui kusomesha watoto yatima au kitu gani, basi kafanya kazi hiyo. Tukiwa na uwazi na uwajibikaji, tutaona hilo. Kunapokuwa na usiri, ndio mwanzo wa kuwa na madhambi madhambi. Kanuni hizi zitatoa majawabu ya matakwa ya uwazi wa sekta kama inavyosisitizwa katika wajibu wetu kwenye mikataba ambayo tumeingia kwenye taasisi mbalimbali za kimataifa kama ile niliyoitaja ya Umoja wa Nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika wa kupambana na utakatishaji wa fedha haramu. Faida nyingine kubwa, tutaweza kuthaminisha mchango wa sekta ya AZAKI ya NGOs. Kwa hiyo itakuwa rahisi, kwa mfano waziri wa maji akasema mwisho wa mwaka, labda anapozungumza kwenye budget, hotuba yake ya budget, mwaka huu tumefanya hivi, serikali mchango wake kwenye kuendeleza sekta ya maji ni kiwango hiki, sekta binafsi ni kiwango hiki, mashirika yasiyo ya serikali ni kiwango hiki. Sasa hilo litawezekana kama tuna taarifa sahihi na tunajua vizuri mchango wa sekta. Kwa hiyo nachotaka kusema, lengo la kanuni zetu ni kuongeza uwazi na uwajibikaji, na hakuna ajenda nyingine, kwa ajili ya faida yetu wote, faida ya sekta na faida ya wadau wengine ikiwemo serikali. Si lengo la serikali kuzikandamiza NGO, sio mojawapo ya malengo, kwa sababu hawa ni wadau muhimu wa maendeleo. Hawa ni wadau muhimu wa maendeleo. Sasa inawezekana kukawa na maoni mawili matatu. Sisi tuko open. Leta maoni, tutajadiliana jinsi ya kurekebisha na kwenda vizuri zaidi. Lakini ukiniambia kwamba wewe hutaki kuweka wazi fedha zako, nitauliza una ajenda gani?
Kwenye mdahalo wa pamoja na wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania ulioandaliwa na Baraza la NaCoNGO kwa kushirikiana na wadau wengine kama Tango, THRDC na mashirika mengine ya kimataifa uliofanyika katika hoteli ya Leja Plaza jijini Dar es Salaam, amesema lengo kuu la kanuni hizo ni kuimarisha na kuendeleza mchango wa AZAKI katika kuleta maendeleo kitaifa.
NGOs zimesaidia sana pia katika mapambano dhidi ya rushwa na kupambana dhidi ya ubadhirifu wa mali za umma na kuleta uwajibikaji na uwazi katika rasilimali za umma au usimamizi wa mali za umma. Lakini sekta hii pia imeajiri watu wengi. Bila shaka wengi mlioko hapa mmeajiriwa na sekta hii, lakini na nyie mmeajiri watu wengine bila shaka. Huo ni mchango mkubwa, na ukifanya uchambuzi unaweza kukuta mchango huu ni mkubwa, na ndio maana tunasisitiza wazi ili tuweze kutambua huu mchango wa hii sekta katika maeneo mbalimbali, katika shughuli mbalimbali ambazo mnafanya.
Upande wake Ismail Suleiman, katibu mkuu wa Baraza la NaCoNGO, ameweka wazi kuwa kanuni hizi zimelenga mfumo mzima unaounda uwepo wa AZAKI kwa ujumla.
NGO wamekuwa wakifanya kazi zilizo nyingi kwa asilimia kubwa, walikuwa wakifanya kazi zao kwa uwazi na uwajibikaji, lakini sio kwa upamoja. Nakuta hawa wanawajibika sana kwa dona, wanawajibika sana kwa serikali, lakini kwa wale walengwa inawezekana hata wasiwajibike kama tunavyowajibika kwa hizo level mbili. Kwa hizo kanuni ukiziangalia vizuri zina uwajibikaji kuanzia kwa Yule mtu mlengwa wa chini hadi kwa serikali, na imani hata baadhi ya donors wanakubaliana na hizo. Kuna vipengele ambavyo tunakuja mezani kuvijadili, kuona namna ya kuviboresha ili viweze kuwa practical zaidi.
Delina John Bosco, Watetezi TV, Dar es Salaam.